Vipi?
Safi kabisa.
Uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Leo nimeanza vizuri eh?
Uko sasa umejikaza kidogo.
Nimejikaza. Semaji, hili pira la leo ndo pira maziwa, pira asali.
Ya, hii ndio ile Simba yetu ambayo tulikuwa tunawaambia. Kuna siku tutakuja kufanya maafa makubwa. Hiyo siku ambayo ataanza Ino Loemba, ataanza Chama, ataanza Libasse Gueye, ataanza Innocent Anicet Oura. Hiyo siku itakuwa ni hatari kweli kweli, na bila shaka leo mmeiona Simba ya hatari kweli kweli, na hapa wachezaji wameshindwa kufunguka ile ya 100% kwa sababu ya kwanza mvua ilionyesha ikabadilisha hali ya uwanja, lakini kubwa kabisa ni mechi ambayo tuko nayo siku 2 zijazo. Kwa hiyo tukacheza kwa tahadhari kubwa na akili kubwa, tukapata ushindi magoli yetu mawili kipindi cha kwanza, na Simba tunacheza mpira mzuri, tunafunga magoli mazuri, tunapata penati za halali, yani kila kitu kwetu ni kizuri. Mwenyezi Mungu ametubariki kweli kweli, wana Simba. Tumepata ushindi wa magoli mawili. Haikuwa rahisi kuwafunga Tanzania Prison, lakini tumefanikiwa kupata ushindi dhidi yao. Wana Simba tuna furaha kubwa, tunawapongeza wachezaji wetu, viongozi wa Simba Sports Club, mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza kwa wingi katika uwanja hapa hii leo Jamhuri Dodoma. Lakini kubwa kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia ubora huu tuliokuwa nao, na wanasimba tumepata ushindi mnono hii leo.
Tafsiri ya hizi alama tatu zinaashiria nini, semaji?
Yani ile kampeni yetu ya Dodoma at 6, kampeni yetu ya kuchukua alama 6 Dodoma. Tumeanza alama 3, zimebaki alama 3 nyingine, nazo ni alama 3 ngumu kweli kweli. Kwa hiyo tafsiri ya leo ni kwamba tumefikia 50% ya project yetu ya kuchukua alama 6 Dodoma, kwa maana ya kwamba tumechukua alama 3, bado alama 3 nyingine.
Nimekaa jukwani pale nikaona wanasimba wanasema kwamba Chama ni kama kazaliwa upya, semaji ndio yule yule.
Toa neno kama. Chama kazaliwa upya. Chama ukimwangalia work rate yake, yani kiwango chake cha kufanya kazi, ni mtoto wa miaka 16 mithili, namna ambavyo anakimbia, namna ambavyo anafika kwenye maeneo, namna ambavyo anachezesha timu, namna ambavyo anafanya kila kitu kwa ubora wa hali ya juu kweli kweli. Leo alikuwa anapishana na Ino Loemba namba 8 na namba 10, lakini akawa anavunjikia kwa kibabage huku, anachukua mali kwa chini huku anaondoka nayo. Amefanya kazi kubwa, lakini amefanya tukio kubwa la kimpira hii leo na hili nitazungumza naye, mje mfanye naye mahojiano awaeleze kwa nini alifanya tukio lile, ili na nyinyi mfaidi kidogo Si unajua Simba timu ya watu.
Kabisa.
Baada ya kutokea penati akachukua mpira akaupeleka kwa Rushine De Reuck na akamwa point Rushine, piga hiyo penati, na imeonyesha ni kwa namna gani Chama anawaelewa wachezaji wenzie, anaelewa nani ana kiwango gani, nani ana uwezo gani, nani anaweza akafanya nini, nani alitarajia Rushine angekuwa na uwezo wa kupiga penati kali namna ile, lakini Chama anajua. Kwa hiyo akachukua mpira moja kwa moja akampelekea Rushine na Rushine akafanya maajabu makubwa. Hiyo ndiyo dhana nzima ya ukomavu. Hiyo ndo dhana nzima ya kuwa kiongozi, na hiyo ndo dhana nzima ya kuwa mzoefu. Una uwezo wa kufanya vitu kwa maslahi ya Simba. Huyo ndio Mwamba Lusaka ambaye amezaliwa Chama, amezaliwa upya hivi sasa, na sisi tunamfaidi Chama. Yaani Chama huyu ambaye mnamuona sasa, kwa wale ambao mlikuwa hamjazaliwa, ndio Chama ambaye alikuja Simba mwaka 2017 2018 akiwa na virasta fulani hivi. Ndio huyu Chama ambaye tunamuona sasa hivi hapa.
Kiwango cha Selemani Mwalimu
Ya kila mechi bao Selemani Mwalimu Gomez amekuwa na huo ubora, kila mechi anafunga, kila mechi anafunga, na kadri anavyofunga ndivyo anavyoongezeka ubora na ndivyo ambavyo confidence yake inaimarika na kuongezeka. Sisi tunao furaha kubwa kwa sababu Mwalimu ndio kinara wetu kwenye eneo la ushambuliaji, na ukiwa na kinara ambaye anaonesha kwa mfano ni proud kwa timu.
Semaji, licha ya hali ya hewa kutokuwa nzuri kwenu, lakini mmecheza mpira mzuri. Hii ni salamu gani ambayo mnapelekea wapinzani ambao mnakwenda kukutana nao?
Ya mechi inayofuata ni dhidi ya Dodoma Jiji ambayo tunaamini itakuwa ni ngumu mara 10,000 ya hii ambayo tumecheza hapa. Ukiangalia ubora wa Dodoma Jiji na ubora wa Tanzania Prison ni tofauti kubwa. Dodoma wana ubora zaidi ya Tanzania Prison, hata ukiangalia kwenye msimamo inaweza kuthibitisha hilo. Kwa hiyo mechi yetu na Dodoma hiyo ni vita mpya kabisa ambayo inajitegemea na inahitaji maandalizi makubwa kweli kweli. Pamoja na hali ya uwanja na kila kitu, lakini tunaamini kwa aina ya wachezaji tuliokuwa nao wana uwezo wa kumudu katika mazingira ya aina yoyote ile. Niliwaambia ama kama sikuambia, lakini mtu kama Anicet Oura miguu yake ni kama ina nta, yani anapokimbia mpira ni kama umenata kwenye mguu, unamfuata na hawezi kupotea.
Unamfuata.
Mtu kama Mwamba wa Lusaka hata akicheza katikati ya juu ya bahari bado
Semaji. Bahari tena.
nakwambia ana uwezo wa kutoa pasi accurate na mpira usiyumbe yumbe hata kidogo. Mtu kama Libasse Gueye hata akicheza juu ya matuta ya alizeti bado matuta ya mpunga bado ana uwezo wa kukimbia na mali na akatoa pasi. Mtu kama Ino Loemba hata uwanja ukiwa katika mazingira gani bado ana uwezo wa kuonesha ubora wake. Kwa hiyo pamoja na hali ya uwanja na hata mvua kama itanyesha, lakini bado tunaamini vijana wetu wanaweza wakatupa ubora na tukapata matokeo mbele ya Dodoma Jiji.
Kuna namna alama hizi zinawapa hali ya kujiamini kwenda kumkabili Dodoma Jiji.
Absolutely, inatupa hali ya kujiamini sana, kwa sababu ya kwanza inaweka hai matumaini yetu ya kupigania ubingwa wa ligi kuu ya NBC, lakini unapoielekea mechi kubwa na mechi ngumu katika ligi lazima uwe na matokeo mazuri huku matokeo mazuri ambayo yanaambatana na mpira mzuri, matokeo mazuri ambayo yanaambatana na magoli mazuri, matokeo mazuri ambayo yanaambatana na penati za halali, zinawapa confidence ya kwamba tunaweza tukaenda tukabishana na tukapata matokeo mazuri hata katika mchezo mgumu. Lakini huu ushindi unatengeneza confidence kwa wachezaji pamoja na mashabiki wa Simba Sports.
Elie Mpanzu hivi karibuni amekuwa ni wimbo kwa mashabiki wengi wa Simba na ambao sio wa Simba kutokana na kiwango chake ambacho anakionyesha, na wengine wakijihusisha kwamba haipendi Simba au anataka kwenda timu nyingine. Nini hasa ambacho naambia mashabiki wa Simba juu ya Elie Mpanzu?
Tumeshaeleza sana Mpanzu anapitia kipindi kigumu kwenye mpira wa miguu, lakini unamuona anaanza kuimarika na anakuja taratibu. Na uzuri mwalimu amempunguzia majukumu na sasa amekuwa akimpa nafasi kidogo kidogo, wenzake wanafanya kazi na anakuja anaongezea ubora wake hapo. Pasina shaka katika mechi hizi ambazo zimesalia Mpanzu atarejea katika ubora wake. Na uzuri ni kwamba timu inambeba, wachezaji wenzie wanambeba, kwa hiyo ni rahisi hata yeye kuamka na kuanza kufanya vizuri.
Msemaji, mnashinda na wachezaji wengi wakubwa wapo jukwaani, lakini bado timu inashinda. Hii ni ishara kwamba tayari kuna namna mnalisaka taji kwa nguvu sana.
Kitu ambacho kinatia raha ni kwamba hivi sasa hata usikie nani amekosekana kwenye timu bado unakuwa na matumaini ya kufanya vizuri. Kwa hiyo tumalize kabisa. Tutapata usafiri. Tulikuwa wapi?
Kwa maana sana msemaji.
Tulikuwa wapi?
Kwenye wachezaji hata wakikosekana
Kwa wachezaji
Hivi sasa Simba tuna uwezo hata nani akikosekana bado mnakuwa na matumaini ya kwenda kufanya vizuri. Ni Simba ambayo imeundwa na kundi la wachezaji wengi bora. Simba ni kama ule msikiti ambao hata imamu akichelewa mtu mwingine wa kawaida anaweza
anaweza kaanzisha sala.
akapiga takbiri watu wakaswali, so ile mpaka mnamsubiri imamu. Kwa hiyo Simba sasa imefikia
Imam.
mtu yoyote anapanda.
kiwango hicho. Anakosekana Tanja, anacheza Abel Hussein. Anakosekana Shomari Kapombe, anacheza Duchu. Anakosekana Kibabage, anazima Mligo. Anakosekana Rushain, anazima Masinde. Hiyo ndo Simba ambayo sisi tulikuwa tunaitaka. Anakosekana sijui nani yule Kagoma, yuko pale Semfuko. Kwa hiyo ni Simba ambayo imeimarika, ni Simba ambayo imesheheni, ni Simba ambayo kusema kweli ina.
We.
Asante. Fresh.